Asalamu alaikum. Nyewe mnajua ninavyowapenda. Mbona mjibu vizuri? Nimekuja leo kwa majonzi makubwa sana. Kwanza niwaombe radhi, nimechelewa kidogo kuja kuwapa pole. Tukio limetokea takribani wiki sasa, wiki moja, na mimi nilikuwa mbali kidogo. Baada ya kumaliza bunge nilikuwa na majukumu kidogo ya familia, lakini nimejitahidi leo nimepata fursa kuja kuwapeni pole. Narudia tena, poleni tena sana sana. Jambo hili ni gumu sana. Najua wengi wenu mmetoka nyumbani, mmewaga wazazi vizuri kwa ajili ya kuja kupata elimu na baadaye kuja kuboresha maisha ya kwako wewe na ya familia ambayo imekutuma. Kwa hiyo wote wengi mna nia njema sana. Lakini naomba niwaambieni jambo moja. Kwanza naomba mfahamu, najua viongozi wengi wameongea vizuri. Na kabla sijasema chochote, kwanza naomba nichukue nafasi hii kushukuru viongozi wote ambao wamefika hapa Rift Valley kuja kusaidia tangu janga limetokea. Wamekuja viongozi wengi wa kata yetu wa Majengo, viongozi wetu wa vijiji wote waliokuja, lakini kipekee sana naomba nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye alikuja akakaa hapa kwa siku mbili mfululizo mpaka usiku. Kwa kweli tumpigeni makofi, afanya kazi kubwa sana. Kwa mimi ndo na mimi nimekuja, mimi ni wajibu wangu kama mbunge. Mbunge ndio mfariji mkuu wa wananchi wake. Kwa mimi ni wajibu wangu kama mfariji mkuu wa wananchi wa Monduli na mimi kufika. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa wilaya amekuja kuwakilisha serikali na kufanya kazi ya serikali. Lakini mimi nakuja kama mwana Monduli. Nakuja kwa sababu ya jambo la kwangu la moyoni, la kwangu la Monduli, la kwangu la kifamilia, lakini la kwangu zaidi kwa sababu watoto wa Rift Valley ninawapenda kutoka moyoni, sijui kwa nini. Nawapenda bure sana, sio kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwanza tujifundishe kila saa, tujikumbushe kwa nini tumetoka nyumbani. Kwa nini tumetoka nyumbani? Na saa nyingine kwa nini hata maafisa elimu wanatoka ofisini kwao wanakwenda kwenye maboma kushika watoto, kukimbiza shule. Miaka 20 iliyopita wilaya ya Monduli ilikuwa kwenye hali mbaya sana kielimu. Hali mbaya sana kielimu. Kwa sababu wakati huo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kujenga madarasa, kujenga mabweni. Ilikuwa ni vigumu sana. Na wakati huo bajeti ya serikali ilikuwa ni finyu sana. Lakini kujenga hoja kwa nini shule zijengwe maeneo haya kama ya Umasaini ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kazi ile ilifanywa na wazee. Na ameongea hapa kuhusu kwamba tukafanikiwa kupata sekondari Monduli, ndio wilaya ya kwanza Tanzania kupata sekondari kwenye kila kata, sekondari kwenye kila kata, halafu kila sekondari ikawa na bweni kwenye kila kata wilaya nzima. Ni jambo kubwa sana la kujivunia mno. Anzia kwenye wilaya yetu ya Monduli. Na bila kumunya maneno, tunamshukuru sana Mzee Lowassa kwa sababu alisimamia kwa nguvu zake zote, akahakikisha sekondari za Monduli, sekondari kuna kila kata ina sekondari, lakini kila sekondari ina bweni. Baada ya kumaliza ya Monduli akaenda kufanya nchi nzima, na leo nchi nzima inajivunia kwamba tuna sekondari kila kata, lakini kwa sababu Yeyote yalianzia hapa Monduli, ndio waasisi sisi. Kwa hiyo mnapotoka nyumbani mnatumwa na wazazi wenu. Mkumbuke inawezekana mzazi wako miaka 20 iliyopita yeye hakupata fursa hii. Hakupata sio kwa sababu hakupenda. Tena hakupata sio kwa sababu alikuwa hana akili. Alikuwa na akili labda kuliko hata wewe. Lakini kulikuwa hakuna namna ya yeye kuendelea na shule. Akarudi nyumbani, akaenda kukamua maziwa, mwingine akaenda kuchunga ng'ombe, ndio maisha yakaendelea. Lakini wewe leo ukazaliwa, ukaamka leo, ukamaliza darasa la 7, unachagua shule gani uende kwenye jimbo la Monduli. Ni jambo la kujivunia sana, mshukuruni sana Mwenyezi Mungu. Mfahamu historia ya elimu na Monduli. Historia ya elimu na Monduli, lakini historia ya elimu na jamii ya Monduli. Kwamba wewe unapokuja hapa Rift Valley, ukaamka asubuhi ukavaa uniform yako, sema mshukuru Mungu. Kwanza sala yako asubuhi unasema nashukuru Mungu kwa sababu wazazi wetu wengi hawakupata fursa hii, mimi nimepata, naomba niitumie vizuri. Sasa leo tumekuja kuangalia majanga pale. Majanga, nimeona bweni limeungua. Kwa kweli nimeambiwa tukio hilo lilitokea saa 8:40 mchana. Ilikuwa wakati mnakula chakula. Kwa kwanza hilo pia tumshukuru Mungu kwa sababu kulikuwa hakuna watu bwenini. Kwa hatujapata tukio la kupoteza uhai wa mtu ambao ni jambo baya sana. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mungu kwa hilo, lakini niendelee kuwapeni pole. Nimeona lile bweni pale. Tumeangalia, tumelikagua. Wakati shule zinajengwa, nilikuwa nawaambia serikali ilikuwa haina fedha. Kwa hiyo fedha nyingi hizi walichanga wazazi wenu. Walichanga wazazi wenu kwa kuuza ng'ombe, kwa kuuza mikungu ya ndizi mashambani, kwa chochote kile ulichonacho, kama ni kuku waliuza, ndio walichanga kujenga haya madarasa na mabweni. Serikali ilikuja kumalizia kushika mkono pale ambako wananchi walianza. Kwa nguvu ya wananchi ilikuwa kwanza ionekane, alafu ndio serikali ije. Kwa hiyo lile bweni pale nimeangalia, kuna mkono wa wazazi wenu. Nyewe mnajua maisha ya wazazi tulioacha nyumbani. Nyewe mnafahamu. Mimi nimebahatika nimesoma shule wakati mzazi wangu mimi ameshasoma, ameweza chuo kikuu. Lakini wakati mzazi wangu anakwenda shule, anamwacha Babu Ngoyai Lowassa nyumbani. Babu Ngoyai naye alitoa ng'ombe zake ili baba yangu aende shule. Kila mtu anasema alianzia. Kuna nyie fahamuni hivyo hivyo. Bweni lile mnaliona pale, kuna wazazi wameuza vitu vyao kwa ajili ya ile bweni kujengwa kabla serikali kuja kuweka fedha yote. Kabla serikali kuja kuweka fedha yote. Najua ni tuhuma tu, lakini tuhuma ya ajabu na ya hovyo kweli kweli. Na ya hovyo kweli kweli. Yaani kama kweli tunakuja kukaa kwenye mazingira haya mazuri hivi, mandhari nzuri, hewa nzuri, madarasa mazuri, na bahati nzuri tuna walimu, sehemu zingine hata walimu hakuna. Alafu mtu anaweza akakaa akatafakari kwamba haya mambo yote ni ujinga tu, akawasha kibiriti akachoma. Jambo la hovyo sana. Ni jambo la hovyo sana. Nasema hivi, imeniuma sana. Imeniuma na nisema niwape hiyo historia. Kumbukeni tu, kinachochomwa ni nguvu na mali za wazazi na mali ya serikali. Mali ya serikali unaweza ukasema italipika, lakini mali ya serikali kulipika kwake ni lazima sheria ifuate mkondo wake. Sheria ikifuata mkondo wake, watu wataumia kwenye familia. Watu wataumia kwenye familia. Serikali haina msalo mtume. Kwa hiyo serikali itachukua nafasi yake, itafanya kazi yake, lakini nasikitika kwamba watu wataumia. Lakini zaidi nataka mtafakari zile fedha na mali za wazazi wetu ambao tumewacha nyumbani. Naombeni jambo kama lile lisithubutu Lisithubutu, lisithubutu, lisithubutu kutokea tena, kwa sababu kila mtu amesema hapa, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Haiwezekani nasikia huyu mtu anataka ana mawazo haya afu nashindwa kwenda kumwambia mwalimu. Mpaka tukio kama hili linatokea, tunakuja, ingekuwa tunakuja leo tunacheka, tunywe soda tena na maji tufurahi. Hasa leo tunakuja kuongea mambo magumu ambayo kwa kweli mimi nisingependa. Nyewe mnajua, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo jambo hili limenihuzunisha sana, limenihuzunisha sana. Kwa naombeni sana mtafakari. Tunashukuru sana serikali ya CCM ya Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayotufanyia jimbo la Monduli. Majengo yetu, shule zetu ni nzuri. Tena wilaya ya Monduli tunapendelewa kuliko sehemu zingine. Lakini kusema ukweli, mambo kama haya yakifika kule kwa Mheshimiwa Rais, sijui tutapata nini tena afisa elimu kule serikali kuu. Sasa tunaonekana kama tuna watoto ambao tumeshindwa kuwalea, tunaonekana kama vile hatuheshimu fedha za serikali, ambao ni jambo baya sana. Kwa naombeni, nimeongea kwa uchungu, lakini nimeongea kama rafiki yenu. Sawa jamani? Nimeongea kama rafiki yenu. Na leo ukifika jioni na wewe uka na rafiki yako wawili, hebu mwambie tu, bwana, ulimsikia mbunge leo? Sawa? Ulimsikia rafiki yetu leo? Sawa? Mwambie tu ulimsikia rafiki yetu leo. Sawa? Kama kuna yote mwingine unadhani ana hisia hizo, naomba mtuambie mapema kabisa. Sawa jamani?
Ndio.
Hataki kufikia kwenye hatua hii tena. Sawa?
Ndio.
Tunataka msome, mfaulu, mwende huko mbali, mfanye mambo makubwa zaidi, si ndio? Ya kuwakilisha wilaya yetu ya Monduli. Umeelewa jamani? Yaani hamjui mnavyopendeza na uniform zenu na nini na mandhari haya. Msiharibu haya mandhari jamani, sawa? Nimekuja kuwapeni pole. Nimesikia pale kuna vitanda magodoro 47 ndio aliungua kwenye bweni, na ni watoto wa form 4, ni watoto wa form 4 wameungua magodoro 47, lakini kwa taarifa za gavana wetu na afisa elimu tayari tushapata magodoro yale 47, lakini najua kulikuwa kuna matranka yenu. Wale 47 wako hapa, naweza mkanyosha kidole?
Nyosha mikono.
Ndio wote 47 form 4. Eh? Ndio nyie? Okay, poleni sana. Kwa nimesikia na matranka, mahitaji yapo mengi, mahitaji ya ndani, mahitaji ya madaftari na vitu vingine. Nikaambiwa vitu vingine vimeshaanza kutolewa vya madaftari, na pia nichukue fursa hii pia kumshukuru, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Majengo kwa kutusaidia madaftari kwa ajili ya wanafunzi wetu, zile counter book kwa ajili ya wanafunzi na wadau wengine wote ambao wametusaidia. Nichukue pia fursa hii kumshukuru sana mhifadhi wetu wa Manyara kwa kutusaidia magodoro yale 47 ambayo yameshatolewa. Nishukuru kampuni ya Photon Africa nao kwa kutusaidia magodoro ambao wametusaidia hapa pale. Kwa nadhani vibakia vitu vichache ambavyo na mimi nilikuwa nakuja kuangalia niweze kumalizia. Kwa hiyo nilichoahidi pale sio ahadi, maana hamna muda wa ahadi tena. Ni vitu ambavyo Mungu akijalia vitaanza kuja kesho. Nadhani mahitaji muhimu ya watoto, nadhani kuna mwalimu anaandika yale mahitaji yenu yote muhimu, yote yote muhimu ambayo yalikuwa kwenye tranka, yale mahitaji yote muhimu yalikuwa kwenye tranka, mtajiandikisha kesho asubuhi mtapata hivyo vitu. Sawa? Mmenisikia?
Nimekabidhi katibu.
Sawa. Asubuhi pamoja na ahadi yangu nyingine ilikuwa niliwaahidi Simtank hapa, mwalimu mkuu walimu amenikumbusha. Kwa hiyo itakuja na Simtank kesho asubuhi. Lakini la msingi ambalo naomba Mungu aniongoze, nataka tujitahidi tupate vifaa vya ukarabati bweni letu kabla ya siku ya Ijumaa haijafika. Tuanze ukarabati bweni letu. Tunafanya hivi kwa sababu tunataka tujifichie aibu wetu wenyewe.
Hatutaki kwenda kupiga kelele mbali kwamba kuna mambo kama haya yanatokea Monduli. Mnanielewa? Sio kwamba napenda. Kuna mahitaji mengi sana, lakini nimesema ni muhimu haya mambo tufiche yenyewe wenyewe, tumalize wenyewe. Kwa Mungu akitujalia, kabla ya Ijumaa mambo yetu ya bweni yakae vizuri ili watoto wetu muendelee kuwa na amani. Jamani, maanini kama nimewakatisha kidogo kwenye masomo, lakini nilisema siwezi kutoka bila kuwasalimia nyie rafiki zangu. Hata kwenye machungu tuko pamoja, kwenye raha siku nyingine tutakuja tena tutakuwa pamoja. Sawa jamani? Lakini naombeni sana msiniangushe. Sawa? Leo jioni wakati mnakwenda kwenye prep, naomba tu mkumbushe mwenzako. Mwambie ulimsikia mheshimiwa mbunge, au muulize ulimsikia kadeti, au useme mbunge, mwambie ulimsikia kadeti. Sawa? Mwambie ulimsikia kadeti vizuri. Sawa? Mmenielewa vizuri jamani? Nawaombeni sana. Nawaombeni jamani, isijirudie tena. Mmenisikia jamani? Nawaombeni sana. Sawa jamani? Basi baada ya kusema hayo, mbarikiweni sana sana na Bwana, na nawapendeni mno sana.
Na kwa shule nzima. Mheshimiwa Mbunge, asante sana. Kwani tukutegemea kama serikali itatunga mkono kiasi hichi kwa hili janga lililotokea la moto. Ningependa kushukuru sana serikali ya Tanzania na Mungu awabariki kwa kila jambo na kwa pale na pale muongeze kwa kila baraka. Ninayo furaha ajabu kwa kuwa kwa kweli imetusaidia sana mpaka tukutegemea. Ningependa kuwashauri wanafunzi wenzangu tuwe makini, tupende kushauriana kwa kila jambo. Asanteni.
Tunashukuru sana sisi kama wanafunzi wa Rift Valley kwa msaada mkubwa tulioonyeshwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Tunawashukuru sana kwa yote mliotusaidia. Pesa zilizotumika ni kubwa sana, lakini tunawaahidi tutapambana, tutafanya kilichotuleta kama mlivyotuambia. Tuje shule na mmesikia wote wanafunzi wenzangu, si ndio? Tumeambiwa hapa tuko kwa ajili ya nini? Ya kusoma. Ndio jambo lililotuleta. Hayo mengine ni ziada tu. Sasa tunapoharibu mali za shule tunakuwa tumejipotezea muda wetu wenyewe wa kusoma. Walimu wenyewe wanahangaika na viongozi wetu pia wanahangaika. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu, tumepata msaada, tumesaidiwa na kila aliyotoa Mungu akamzidishie sana na mkabarikiwa sana. Asanteni sana.
Wenzangu, kwa majina naitwa Jessica Yohana, form 4, Rift Valley Sekondari, wilaya Monduli. Japokuwa nilikuwa sipo kwa kipindi ambacho tatizo lilikuwa limetokea, lakini baada ya kuja nilipata kuona mwenyewe kwa macho yangu kilichotokea kule Domni. Ningependa sana kuwapa pole wenzangu, maana nahisi ni kila mtu amefeel pain kwa sababu ni pesa ya mzazi wake. Mwingine hata hivyo vitu pengine aliletewa, yani basi tu ni ile mzazi pengine alikopa nini, yani kila mtu alilia kwa jinsi alivyoumia. Lakini mimi ningeomba kama serikali, pamoja na kwamba yani mmesema kwamba mpaka Ijumaa domu litakuwa limemalizika na tutaenda, lakini yani hatuamini kwamba yani sawa tunaishi katika mazingira mazuri shuleni, tunakula vizuri, tuna walimu wote, lakini hatuwezi tukasema kwamba maeneo yote ni salama hapa shuleni. Kwa example, yani madomu labda mengine hayana madirisha nini. Pesa mnazozitoa labda kwa ajili ya ukarabati wa shule ni percentage kubwa, walimu wanajitahidi, especially mwalimu wa mazingira, mwalimu nani? Teacher Deo anajitahidi sana, viti nini, milango domni, lakini bado pesa ambazo mnazitoa hazijaweza kukidhi yani kukarabati tuseme majengo yote ya shule, kusema kwamba sisi tuko nini, tuko safe. Lakini pia si kama wanafunzi, kuna kitu kinaitwa awareness. Sidhani kama kuna mtu ambaye hapa hajawahi kusikia hicho kitu. Sidhani from form 1 mpaka form 4 kila mtu anakielewa kujitambua. Yani from nowhere, yani unajua ni wonderful, au unaweza kusema mtu ni mapepo au kalogwa au nini. Hivyo fanya basi hata kitu kingine, lakini fikiria unachoma domo, kuna madaftari ya watu form 1 mpaka form 4 huyo mtu. Kuna magodoro, kuna vitabu, kuna kila kitu. Wewe ambacho kule ni vitabu vingapi ambavyo vimeungua hapa vya form 4 ambavyo si tulikopo navyo, au vya form 3 au vya form 2? Angalia wanayekuja nyuma yetu watasomea nini kama si tumechoma. Asanteni.
Lakini pia na kwamba lile jengo litafanyiwa ukarabati. Kwa kweli tukushukuru sana. Sisi tunaona serikali iko pamoja na sisi. Lakini hata hayo uliotushauri na kuwaonya wanafunzi, nina imani yanaenda kutendeka, yatafanyiwa kazi.
Na tutaendelea kuishi salama kwa sababu tunajua serikali inatamani kwamba mwanafunzi aishi katika mazingira salama ili aweze kusoma, maana hawa ndio viongozi wa baadaye. Tunakushukuru sana mheshimiwa, umekuwa ukitutembelea mara kwa mara na hata leo ni kwa sababu ya tatizo hili, lakini najua bado wewe kuja hapa huwa hauishi. Tunafurahi sana kuwa na mbunge wetu ambaye ni rafiki yetu na unatupenda. Sisi kwa ujumla wetu kama jumuiya ya Rift Valley tunatoa shukrani nyingi sana kwako na kwa serikali yetu na viongozi mbalimbali ambao kwa kweli wamekuwa wakitushika mkono, wamekuwa wakija na kutupa faraja. Sisi tunafarijika sana. Asante sana. Sisi tukutakie safari njema mheshimiwa, pamoja na timu yako. Asante.